Baada ya miezi 10 sawasawa na zaidi ya siku 300 kuanzia mwezi wa sita mwaka jana, ambapo shauri hili la hujumu uchumi namba 27 mkwaju mwaka 2021 lilifika mbele ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha Dr. Patricia Kisinda na kuanza kulisikiliza. Hatimaye kwa siku ya leo upande wa utetezi wamekamilisha washtakiwa wote kutoa ushahidi wao kwa maana ya kujitetea mahakamani hapa. Niko na wakili Kiranja, wakili msomi Moses Mauna katika shauri hili akiwa anatetea baadhi ya washtakiwa waliopo katika kesi hii, lakini pia ndio alikuwa akiwaongoza mawakili wengine pia katika shauri hili upande wa utetezi. Anatueleza kidogo kwa namna ambavyo shauri hili walilisimamia hadi kufika siku ya leo, ikiwa tarehe 16 na tarehe 31 mahakama inaenda kutaja tarehe ya hukumu. Pole wakili.
Asante.
Na hongera pia.
Nashukuru sana.
Unazizungumziaje hizi siku zaidi ya 300 za kutafuta haki kwa wateja wako?
Sisi kwa upande wetu tunasema shughuli hii ya uendeshaji wa kesi hii ilienda vizuri. Tulipata wasaa wa kusikia kesi upande wa Jamhuri, tulisikiza kesi upande wa Jamhuri, tukapata wasaa pia wa kusikiliza washtakiwa nao wakijitetea na kutoa utetezi wao, na walikuja jumla ya mashahidi 8 upande wa defense na wale wa Jamhuri walikuwa 13. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kujitetea na tulipewa right to be heard na ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa mahakama. Mahakama ilitupa ushirikiano wa kutosha kabisa katika shauri zima tangia linaanza likiendeshwa mpaka sasa hivi tulipofikia hatua ya kwamba sasa upande wa defense umefunga kesi yake na tunakwenda kusubiri kupatiwa tarehe ya hukumu na hatimaye hukumu yenyewe.
Wakati washtakiwa wamekutwa na kesi ya kujibu, mlieleza mahakama kwamba watajitetea chini ya kiapo, lakini pia kutakuwa kuna vielelezo, lakini pia kutakuwa kuna mashahidi wasiopungua 10. Tumeona mashahidi ambao wametoa ushahidi ni 8, kwa maana washtakiwa wako 7, lakini pia kuna mtu ambaye alikuwa sio mshtakiwa alikuja kutoa ushahidi. Kwa nini hawajafika 10?
Tuliposema kwamba tunaweza kuwa na mashahidi wanaoweza kuzidi 10 au kufika 10, ile ilikuwa ni projection. Kwa hiyo kulingana na ushahidi uliotolewa tukaona kwamba hakuna haja ya kuleta mashahidi wengine kwa sababu ushahidi ulioko na uliotolewa na washtakiwa wenyewe unajitosheleza tu kwa defend wao katika kesi hii ambayo ipo hapa mahakamani.
Na kuhusu vielelezo hamjaleta hata kimoja, japo mlieleza kwamba kutakuwa kuna vielelezo kadhaa.
Hatukuona ulazima wa kuleta vielelezo kwa sababu kwa namna ambavyo utetezi ulivyokuwa umejengwa na ambavyo tuliendelea na mashahidi hawa, hakukuwa na mahali ambapo tunaona tuna haja ya kuleta kielelezo chochote.
Leo hii tunaisubiria mahakama itaje siku ya hukumu, lakini kwenye mitandao ya kijamii tumeona mteja wenu hasa huyu ambaye anamsimamia wa kwanza Lengai Ole Sabaya, ni kama watu tayari wameshamhukumu huko, wanaandika kila ambacho wao wanahisi kwamba ni mawazo yao juu ya hii kesi. Unahisi ni sahihi sasa hivi kuanza kuitwa jambazi, kuitwa mhalifu wakati bado mahakama haijamtia hatiani?
Labda niseme tu kwamba ni ngumu sana kucontrol uhuru na utashi wa watu. Watu wanasema kile wanachojisikia, wanavyojisikia wao, lakini shida ni kwamba uhuru huo lazima uwe na mipaka, kwa sababu kama sisi wananchi tumekiamini chombo hiki cha mahakama na tunaamini kwamba mahakama itafika mahali itatenda haki baada ya kumleta mtu huyu mahakamani, hakuna haja ya kuendelea kumtupia mawe, kusema hiki kusema kile, kwa sababu tayari huyu mtu yuko mahakamani, tayari mashine za haki zimeanza kutenda kazi, na tayari pia baada hata kuwa amefungwa amepeleka rufaa yake, na rufaa pia nayo bado inasubiri maamuzi. Kwa hiyo pengine uhuru huo watu wao wana exercise pia with limitations.
Swali langu la mwisho leo, wakati tunatamatisha ushahidi wa shahidi ambaye ni mshtakiwa namba 7 Nathan Msuya, Lengai Ole Sabaya mida ya saa 7 alizidiwa na akanyosha mkono akaomba ruhusa akapumzike. Mahakama ikaahirishwa kwa muda wa lisali moja, baadaye akarejea na mahakama ikarejea na kuendelea kusikiliza shauri hili hadi kufika mwisho. Kilichosababisha apewe pumziko hilo ni kudai kwamba anaumwa. Kama mteja wako anasumbuliwa na nini, watu wangependa kufahamu.
Unakumbuka Siku za nyuma, kwenye majuma mengi yaliyopita, wakati tunaendesha shauri hili, kuna kipindi Lengai alishindwa kuja hata mahakamani, ikabidi atoe kibali kwa mawakili kuendelea bila yeye kuwepo kipindi akiwa anaumwa. Sasa Lengai amekuwa na matatizo ya vidonda vya tumbo kwa muda mrefu tu tangia shauri hili limeanza, na amekuwa akisumbuliwa na matatizo hayo, na pia amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya mgongo. Amekuwa na matatizo ya mgongo ambayo yanatokana na ajali ambayo ilipata akiwa kazini. Kwa hiyo hayo ndio matatizo ambayo yamekuwa yakimsumbua, na actually hata leo alipokuja asubuhi hali yake haikuwa nzuri, ila alivumilia, akajitahidi kuvumilia, na unaona aliponyanyua mkono ni kwamba alifika hatua kwamba alishindwa kuendelea kuvumilia. Ndio maana hata aliposema yuko tayari shauri liendelee bila yeye, mahakama kwa busara zake iliona kwamba apate pengine pumziko, apumzike, alafu turudi tena baadaye akiwa amerecover. Na tuliona aliporudi akasema haja recover, lakini atavumilia ili mradi kesi iendelee kusikilizwa, kwa sababu ilikuwa ni kipengele tu cha cross examination kwa upande wa Jamhuri, na walikuwa wakimaliza ingeingia kwenye re-examination, alafu kesi ingekuwa imemalizika.
Asante sana wakili msomi Moses Mauna.
Shukrani.
Tukifanikiwa pia tutaongea na mawakili upande wa Jamhuri na wao watuambie tu kwa namna ambavyo kesi hii wamesimamia kwa zaidi ya siku hizo 300. Tuko pia na mawakili upande wa Jamhuri, wao watatueleza siku 300 kuanzia mwaka jana mwezi wa 6 hadi leo hii tukisubiria tarehe 31 Machi mahakama ieleze siku ambayo itatoa hukumu, namna ambavyo wamesimamia shauri hili. Wakili Tesla Gervas, kwa niaba ya wenzako, una lipi la kuzungumza kwa namna ambavyo mmefanya kazi ya kutafuta haki kwa pande zote mbili?
Kuhusiana na namna ya kutafuta haki, naamini sote wetu kwa namna ambavyo tulipashwa kufanya na kama maafisa wa mahakama, na hivi leo kesi imefikia tamati kwa upande wa ushahidi wa pande zote mbili. Tulioitafuta mwisho wa siku iweze kuonekana. Mahakama imetuelekeza kwamba itataja shauri hili tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka huu kwa ajili ya sisi kuweza kupeleka majumuisho ya mwisho kwa pande zote mbili, na siku hiyo itatupa tarehe ya hukumu. Sasa pale ndipo tutakapojua kwamba hizi siku 300 takribani matunda yake ni nini kwa pande zote mbili. Nashukuru.
Asante sana. Kwa hakika upande wa Jamhuri waga hamna maswali mengi sana kwa sababu mara nyingi nyinyi vitu vyenu vinakuwaga mmeshavikusanya vimekamilika. Labda tu wakumbushe kwa upande wa Jamhuri ni mawakili wapi ambao mlisimama katika shughuli hili, bakie kuwa kama kumbukumbu pia kwa watazamaji kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Okay, kwa upande wa Jamhuri sita kwa wakati tofauti tofauti, lakini nimekuwepo mimi mwenyewe Tasila Gervas Asenga ni wakili wa serikali mwandamizi. Tuna Ofmedi Mtenga wakili wa serikali mwandamizi, Felix Moses Kwetukia wakili wa serikali mwandamizi. Tunaye wakili Janet Sekule ni wakili wa serikali mwandamizi, tunaye Neema Mbwana wakili wa serikali, na pia tuna Richard Jacopio alikuwa ni mwendesha mashtaka kutoka TAKUKURU.
Niwashukuru sana na niwapongeze kwa namna ambavyo mmetimiza wajibu wenu.
Asante sana.
Asante sana. Nimezungumza na pande zote mbili za mawakili ambao kazi yao ni moja tunapokuwa mahakamani, kutafuta haki ya pande zote mbili. Kuna wale ambao wanasimama upande wa washtakiwa kwa maana upande wa utetezi, lakini pia wale ambao wanasimama upande wa jamhuri. Kwa pamoja tumewasikia kwa namna ambavyo siku 300 kwao zimekuwa ni za utekelezaji wa majukumu yao kutafuta haki ya pande zote hizo mbili, kila upande ukiamini kwamba upande unaosimamia ndio una haki zaidi. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba na Skole Babas, nikushukuru sana wewe ambaye kwa zaidi ya siku 300 umekuwa ukinitazama. Namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya, kwa sababu karibia siku zote tumekuwa tukiripoti kesi hii, na tunaamini kwamba Mungu pia atatufikisha siku ya hukumu kwenda kuelezea kipi ambacho kitajiri mahakamani hapa. Instagram nafahamika kama Korumba Le Babas, wakati Global TV ni Global Publishers. Unaweza kutufuatilia kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Asanteni pia wote ambao mmekuwa mkicomment positively juu ya kazi ambazo tumekuwa tunaziripoti hapa mahakamani, zinatupa nguvu sana ya kufanya hichi ambacho tumekuwa tukifanya wakati wote. Kwa heri.